Nasema kujituma. Kujituma kuna siri kubwa sana kwenye kujituma. Kujituma huwa huwezi kuangalia mimi na ukubwa kiasi gani na udogo kiasi gani, kwa sababu toka analog mpaka digital bado nipo na nimeingia maisha ya analog digital kwa sababu sikutegemea kama nitakutana na hichi kitu, na hii yote ni kutokana na kujituma. Kujituma na kuamini kwamba katika kile ambacho Mwenyezi Mungu anakupa ukiamini basi una survive, unatembea nacho. Kwa hiyo uvumilivu, jitihada na kuamini katika kile ambacho Mungu anakupa kinaweza kukuvusha, na siku tu mwanadamu anaweza akashangaa ni kweli au si kweli, lakini Mungu ndio huwa anapanga zaidi.
Ulitegemea kupata hiyo tuzo?
Niwe mkweli, Mwenyezi Mungu sikutegemea. Wameni surprise, na ndio maana hata nilivyokuwa kwenye kiti pale nilihisi kama vile miguu inatetemeka hivi, kama ganzi fulani imeniingia, kwa sababu sanaa yetu hii imekuwa ni ina changamoto. Sanaa yetu imekuwa ni vita, sanaa yetu imekuwa unafanya kazi unakata tamaa, unafanya kazi ndio hivyo umri unakwenda, unafanya kazi unasema siwezi kuendelea, kwa sababu naamini kwamba hiki kitu sijui ni nani ambaye anaweza kaona thamani yake. Lakini kikubwa zaidi ni kwa mara ya kwanza tasnia ya sanaa Tanzania inapewa thamani kwa kiasi hichi. Ni mara ya kwanza toka miaka 60 ya uhuru, ni mara ya kwanza. Kwa hiyo na mimi nashukuru niko katika hiyo, imeukuta huo upepo wa kupata hii heshima hii, kwa sababu kazi sikuanza leo. Kwa hiyo niliamini na kuendelea kutia jitihada, naamini tu kuna siku nitapata kitu ambacho leo nimepata hii heshima, kwamba unaweza ukakaa ukasema kwamba nilifanya kazi lakini nilithaminika, na hii ndio thamani yenyewe. Yeah.
Kwa mara ya kwanza unasikia tuzo hizi zinaenda kufanyikia mkoani Mbeya. Wewe ulilipokeaje?
Nilipokea vizuri kwa sababu ninaamini kwa sababu walioandaa ndio wao wanajua, lakini sasa akishakwambia hata kama tungefanya sio tu Mbeya, lakini waliposema Mbeya tukasema tuna namna, lazima twende, kwa sababu sio mara kwanza kuja Mbeya, lakini uzuri Mbeya nimeoa na mke wangu ni mtu wa Mbeya, kwa hiyo nilifurahi pia, nikasema naenda kwa wakwe, na nashukuru nimechukua na heshima kama hii, kwa hiyo narudisha nyumbani. Yes, of course, kujituma na kuwa mbunifu zaidi, kwa sababu kwenye ubunifu ndio unapata kujua nini watu wanahitaji au nini kipo kwa wakati huo au nini ufanye. Na ndio maana umekuta siwezi au huwezi kunikuta mimi nafanya kitu kimoja, lazima nifanye vitu vingi tofauti tofauti kati ya ile talent yangu ninayoifanya. Lazima niwe na ujuzi au kuongeza taaluma zaidi au ubunifu zaidi au vionjo zaidi, kuhakikisha kwamba mtu anayenitazama hawezi kuchoka. Kwa mfano kama wewe unaweza ukaniona ukasema Joti, ukasema mimi napenda kwenye karakta fulani. Unaweza una karakta ambazo unazijua kabisa, hii mimi napenda Joti, hii napenda ile. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na choice yake katika kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo ubunifu na kujituma ndio kwa asili ya mafanikio. Na waendelee kunifuatilia kwa Joti TV online, wakiingia tu YouTube wakiandika Joti TV wanaendelea kupata hizo burudani, na waendelee kusupport kazi ya nyumbani. Na kazi ya nyumbani kwa mara ya kwanza nasema zimeanza kupata heshima kwa wasanii. Kwa hiyo tunaamini ukiangalia kazi ya msanii basi lazima sisi pia tunufaike kama ambavyo tumepewa heshima leo hii hapa. Kwa hiyo ninachowaambia ni kwamba waendelee kufuatilia kazi zetu, waendelee kutupigania kwa sababu sisi ni Watanzania, wanafanya kazi ya Tanzania na wanabidi waangalie kazi ya Tanzania na wasupport Tanzania. Yes. Nafikiri swali nauliza sana lakini acha nijibu tu na nisichoke kujibu. Mimi kwa bahati nzuri au mbaya nilikuwa na mkataba before na kufanya kazi na ndugu zangu. Kwa hiyo nilikuwa na mkataba ambao kidogo umenishika. Kama tunajua ndoa ya Kikristo. Ndoa ya Kikristo mjomba ukiingia utoke. Kwa hiyo mpaka ukiisha ule mkataba basi tunaweza tukafanya kazi pamoja.